Feisal Salum Fei Toto man of the match.
Ah, e bwana, yule kijana sio kijana wa mchezo mchezo. Yaani ligi hii ukizungumzia mchezaji wa ndani ambaye anaweza akakupa kitu kile kile wanachokitoa wachezaji wakubwa maprofessional wanaotoka nje, Feisal ni mchezaji namba moja. Feisal sasa hivi level aliyofikia ni level ya ukomavu. Sawa, jana yani alikuwa amewakamata Yanga kila sehemu, anawafanya anavyotaka. Hakuna cha Baka, hakuna cha Mwamnyeto, hakuna cha ule Damalo pale katikati. Yani alikuwa amewavuruga kila sehemu. Sawa, mimi jana nilikuwa na Captain Kizinga, Captain Kizinga yule captain wa mashabiki wa Yanga, lakini sio wa kwetu sisi. Sawa eh?
Kwani na nyinyi mna
Ehe, yeye mwenyewe alisema kabisa mpira ulivyofikia dakika 85 wote tulikuwa tuna discuss, akawa anasema JB, Feisal asipopoa man of the match leo mimi nitaandamana na nitalizungumzia hili swala.
Kapteni Kizinga anazungumza.
Kapteni Kizinga anazungumza hivyo na kweli sawa, lakini baadaye sawa, baada ya mechi kuisha, Feisal Salum Toto Fela Sufi akatangazwa kuwa nini man of the match. Alibehave kwa sababu alikuwa anashuka mpaka chini, anaisaidia timu katikati, amepatawala, yani control ball, ball brain, yani kila kitu yuko vizuri. Umeona ile mashine aliyopiga mita 35, umeona ile mashine ile aliipiga Mwanza ile akatoa zibu Feisal, ndo aliirudia jana. Yaani kama ingeshuka kidogo tu Diarra tayari alikuwa amefanya nini? Ameshapoteza uelekeo. Kwa hiyo yule ndo Feisal ninayemjua mimi. Jana alistahili kuwa man of the match.
Mashabiki wa Young Africans ni kama wanaumia fulani kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto.
Kuumia lazima waumie kwa sababu uwezo wa kumtunza Feisal hawana. Sawa, Feisal mchezaji sasa hivi analipwa hela nyingi, ingawa kuna baadhi ya timu wanadai kuna wachezaji wao ndo wanalipwa nini? Hela nyingi, lakini mimi ninachofahamu Feisal anachukua milioni 52 kwa mujibu wa Azam mwenyewe. Kwa hiyo ndo mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Feisal hata waumie ni bure tu. Feisal imefikia mahara sasa hivi ni mchezaji ambaye anahitaji malisho kwenye timu bora na zilizokuwa kubwa. Mimi ila cha kumshauri tu, anatakiwa sasa nizamu ya Simba, anatakiwa je Simba. Na nadhani nitaongea na Jayrutty kwa sababu uwezo nao na ni swaiba wangu na ananisikiza kiushauri. Umeelewa?
Kama nimeta Leomba anaweza pia
Ili kama kamleta Liumba dola 350,000 atashindwaje Feisal milioni 600 700? Kwa hiyo mimi ninadhani Feisal mwakani tunaweza tukavunja kibubu, Feisal akaja. Na tunamuomba Jayrutty, yani Chichuma lazima kije kimalizie mpira nini ndani ya Simba, kwa sababu ameshacheza Yanga, ameshacheza Azam, bado nini, bado Simba, na hiyo ndio ndoto kubwa ambayo Feisal anaitaka. Kwa hiyo Jayrutty anatakiwa afanye kazi yake. Basi likishaingia tu, basi kitu cha kwanza kinachotakiwa mwakani, mchezaji tunayempenda sisi mashabiki tunamwambia kabisa Jayrutty ni Feisal Salum Fei Toto, lazima aje kucheza na Chama katika timu ya Simba.
Zungumzia B moja JDC. Zaidi ya B moja ile.
Sasa kwani nani Loemba amenunua shilingi ngapi? Dola 370,000 ni bilioni 1 hiyo. Kwa sababu dola sasa hivi ni shilingi ngapi? 2600 na inaenda kwenye 2700. Kwa hiyo ukiconvert dola 370,000 aliyonunuliwa Loemba pamoja na gari aliyopewa, makazi aliyopewa, Feisal anakuja tu ndani ya Simba, wala hamna wasiwasi. Jayrutty pesa sio shida zake, na nina uhakika kilio hicho atakisikia. Na hii clip naomba unikatie kipande nimrushie Jayrutty. Tunamhitaji Feisal Salum Fei Toto, yani hatutomuelewa insachi. Lazima mwakani sawa tuvunje mkataba na Azam ili Feisal aje kuitumikia Simba, kwa sababu mwakani tuna jambo letu. Uwezi ukawa na winga Ribe Segwe, una winga Haura, namba 8 hapa una mtu anaitwa nani? Unamjua? Loemba, una Chama Clatous. Sasa Feisal anakosekana vipi? Ukitia na Feisal pale ndani, hata tukicheza na force namba 9, Loemba anasimamishwa namba 9 pale, Chama namba 10, afu nyuma yake hapa kuna kuwa na Feisal Salum kuvizia zile rebounds zinazofanya nini? Zinazorudi zile. Kwa hiyo Simba tutakuwa na timu bora katika mashindano ya nini? Ya klabu bingwa msimu unaofuata. Hapana, hapana. Unajua ile sare wana Simba watu wengi waelewi. Mimi kama mwana Simba sikufurahia, umeelewa bwana yetu, kwa sababu Yanga ametoa sare. Mimi nimefurahia wote wawili wametoa nini? Wametoa sare, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi pale, sawa, katika zile timu ambazo zinagombania nini? Zinagombania ubingwa. Sawa, matatu contender ni Simba, Yanga na nani? Na Azam. Kwa hiyo pindi Azam na Yanga wanapogawana point, tafsiri yake wote wameluzi point mbili mbili. Kwa hiyo kuna advantage kwetu. Azam tulikuwa tumwache point 3 kama tutakamilisha michezo yetu yote na kushinda, sawa, lakini kwa jana baada ya ile sare Azam sasa tutamwacha point ngapi? Point 5. Ila Yanga yeye atakuwa amepunguza point 2 katika zile point 5 alizokuwa anatuongoza zitabakia point ngapi?
Pointi 3. Kwa hiyo hii ndio furaha ya nini ya wana Simba. Kwa hiyo tunatetea nafasi ya pili na at the same time tunatetea nafasi ya kugombania nini ubingwa, kwa sababu ubingwa bado. Sawa, ubingwa bado, ligi ni marathon, watu tulikuwa tunawaambia kila siku kwamba ligi bado inafanya nini, inaendelea. Sio kwa sababu wewe umekaa juu umetangulia kucheza mechi basi tayari unajiona wewe tayari ushafanya nini? Umeshaongoza ligi basi tayari wewe ndio bingwa. Hapana, ligi haiko hivyo. Ligi ni marathon. Mechi bado nyingi. Ndio kwanza watu wana mechi ya 14 katika mechi 30, it means we have what 16 what mechi. Tuna mechi 16 mbele yetu. Kwa hiyo ndani ya mechi 16 utapoteza, utasuruhu na unaweza ukafanya nini? Ukashinda. Kwa hiyo ligi ni bado sana. Na especially timu zimetoka katika nini? Katika dirisha dogo. Sawa, maboresho makubwa yamefanya nini? Yamefanyika. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Leo naona timu kama Pamba iko ndani ya tano bora. Si umeelewa? JKT yuko ndani ya nini? Ndani ya tano bora. Kwa hiyo watu wote, kila mtu anapambana katika kuipambania nini? Katika kuipambania ligi hii. Kwa hiyo ligi bado. Ligi bado, ndio maana watu tumefurahi jana sare ya jana kwa sababu Azam amedondosha pointi 2 na Yanga amedondosha pointi 2.